Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, biidhnillah, katika halqa ama halaka ama kipindi kama hichi tutamzungumzia mnyama ambaye kwamba ametajwa mara mbili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Mara moja katika Suratul A'raf aya 133 na mara nyingine katika Suratul Qamar aya ya 7. Mnyama mwenyewe si mwingine isipokuwa ni yule anayejulikana kama Al-Jarad ama nzige. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema amemtaja katika aya mbili tofauti, katika sura mbili tofauti. Ya kwanza alipokuwa anazungumzia kaumu ya Firaun, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa arsalna alaihim at-tufan wal-jarad wal-qummala wad-dafadi'a wad-dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa arsalna alaihim at-tufan, tukawatumilizia tufan, waljarada na nzige, walqummala metangulia katika vipindi vilopita kusema kummal, baadhi ya maulama wamesema ni mchwa na wengine wamesema ni chawa na wengine wamesema ni kunguni, wadhafadi' na vyura, waddama na damu, ayati mufassalat ila akhiri alaya. Kwa hivyo hapa ametajwa waljarada na nzige, lakini vile vile akatajwa tena jarad katika aya ya 7 katika Surat al-Qamar, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia khusha an absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi kaannahum jaradun muntashir. Asema khusha an absaruhum, wakiwa wamenyenyekea macho yao yamewekwa chini. Yakhrujuna min al-ajdath, wanatoka katika makaburi, kaannahum, kana kwamba wao ni jaradun muntashir, ni nzige wenye kutawanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza anawazungumzia nzige kama adhabu na majeshi waliotumwa kwa watu wa Firauni kuwatia adhabu, lakini na katika aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapigia mfano wale ambao kwamba watafufuliwa siku ya Kiyama. Ndugu mpenzi mtazamaji, jarad ama nzige ni kiumbe ambacho kwamba kipo kwa idadi kubwa sana, na kama wanavyosema maulama wanakaribia 20,000 sampuli mbalimbali, kwa size mbalimbali, kwa rangi mbalimbali. Wapo sampuli nyingi sana wanyama kama hawa ambao kwamba wanajulikana kama nzige. Na wanyama kama hawa wanaweza kuweka ama kuzalisha mayai kati ya 95 mpaka 195 ama 158 kwa tumbo moja. Lakini kama wanavyotuambia maulama, katika maisha yake anaweza kubeba mimba mara tatu, lakini hilo tumbo moja ama mimba moja inabeba mayai 95 mpaka 158. Kimaumbile nzige wa kike anakuwa ni mkubwa kuliko nzige wa kiume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pawa ya kuruka. Ana miguu ambayo kwamba akitumilia miguu ile kwa kuruka anaweza kwenda masafa kiwango cha mara 20 ya urefu wake. Sasa itategemea urefu wake ni kiasi gani. Sentimita 13 kwa mfano, ataweza kuruka sentimita 260. Ni pawa ambayo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ana speed ambayo kwamba anaweza kwenda mpaka maili 8 kwa saa, na amepewa pawa ya kuruka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kwenda masafa ya mbali, anaweza kutoka continent mpaka kwenda katika nyingine, na anakata bahari kubwa kubwa mpaka kufika sehemu za mbali. Mnyama kama huyu, hii yote ni kuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula kwake ni kutokamana na mimea. Mnyama kama huyu ambaye kwamba anajulikana na anapatikana kwa wingi. Aljarad tumesema ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim sehemu mbili, na maulama wote wameafikiana kuwa mnyama kama huyu ni halali kuliwa kwa hadithi zisizokuwa na idadi. Ya kwanza iliyopokewa na Imam Ahmad na Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema uhilla lana maitatani wa daman, imehalalishwa kwetu sisi, ni halali kwetu maiti mbili. Taban maiti si halali kwa muumini, yani ukimpata ni mbuzi, mbuzi ni halali, lakini mpaka umchinje. Ukimpata amefariki hufai kumla. Lakini kuna maiti mbili ambazo kwamba ni halali tuweza kuwala. Ya kwanza asema asamaku ni samaki, ya pili ni aljaradu ni nzige. Kwa hivyo nzige ni katika maiti ambayo kwamba tumehalalishiwa kuwala. Bali utastaajabu ndugu yangu ukijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mwenyewe alikula nzige, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahih Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema, ghazauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sab'a ghazawatin, tumepigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama vita visaba. Tumetoka katika kwenda vitani mara saba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa akalna aljarada ma'ahu, asema Abdullah ibn Abi Aufa, tukala nzige pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo nzige ni chakula kwa baadhi ya jamii, chakula ambacho kwamba ni kizuri na ni mufaddala na ni chenye kupendwa na ni chenye kutangulizwa. Bali katika baadhi ya sehemu nzige ni kitoweo cha ghali kuliko hata nyama na kuku. Tulipozuru baadhi ya sehemu pande za Uganda, karibu na mpaka wa South Sudan na karibu na mpaka wa Kongo, sehemu inayojulikana kama Arua, walitueleza kule kuwa kwao nzige ni ghali kuliko hata nyama na kuku. Wanauza kiwango kidogo, wanatiwa katika mfuko, lakini kwa bei ya juu sana, na watu wanawapenda na wanachukuliwa, wanaingizwa mpaka Kongo kwenda kuuzwa. Na zipo sehemu nyingi ambazo kwamba zinakula nzige. Saudia wanakula, Yaman wanakula, na nchi nyingi ambazo kwamba wanakula na wanapenda, na wana faida nyingi katika mwili wa mwanadamu. Wanatuambia matabibu kwa 62% ya nzige, 62% ya mzige ni protein na 17% ni cholesterol. Yani na mbali na asilimia zingine za fawaid mbalimbali, ndani yake kuna chuma, ndani yake kuna kila sampuli ya faida ambazo kwamba zinahitajika katika mwili wa mwanadamu. Bali wanatuambia matabibu kuwa nzige anatibu maradhi mingi sana na ana manufaa makubwa katika mwili wa mwanadamu, na hiyo ni kutokamana na sampuli nyingi za mimea ambazo kwamba anazila, ambazo kwamba zinaleta natija katika mwili wake, na atakayemla anapata natija kama ile. Nasemekana kumla nzige kunatibu alamu dhahr, kunatibu maumivu ya mgongo. Kumla nzige kunatibu mpaka bawasili, wanasema maulama. Bali kumla nzige kunajenga nyumba na kutia furaha katika nyumba. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyotangulia kusema kwa maulama wameafikiana kuwa nzige kumla ni halali, lakini wakatofautiana katika kumchinja kwake. Je, anafaa kuliwa bila kuchinjwa ama ni lazima achinjwe?
Jamhuri ya wanazuoni wa fiqh wanasema si lazima achinjwe, analiwa hivyo hivyo. Kwa yule atakayetaka kumtoa mbawa ama miguu ni khiari yake, lakini si lazima kumchinja kichwa. Lakini kwa madhehebu ya Al-Imam Malik wanasema atakikana achinjwe nzige. Ni khilafu ya kifikihi ambayo kwamba imetajwa na maulama. Lakini kuna hadithi ya Abu Zuhair ambayo kwamba imetatiza baadhi, ambayo kwamba imepokewa na Al-Imam Tabarani katika muajjam yake akisema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an qatl al-jarad, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuwaua nzige. Kwa nini? Liannahum jundullahi al-a'zam, kwa sababu nzige ni jeshi la Mwenyezi Mungu kubwa. Hapa swali linaloibuka, ikiwa nzige ni halali kuwala, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam akataze kuwaua? Je, kuna mgongano kati ya hadithi hizi mbili? Hadithi ya kuhalalisha kula nzige na kukataza kuwaua? La, hamna mgongano. Ni kwa umekatazwa kumuua ikiwa kusudio lako ni kumuua na kumwacha tu. Lakini kama unamhitajia kwa sababu ya kumla, basi hakuna uharamu kama huo. Isipokuwa kama hutomhitajia kumla, ukawa unamuua kwa sababu ya madhara. Manake mara nyingine analeta madhara makubwa sana, haswa katika kitaa ziraa, katika upande wa ukulima. Akivamia shamba analimaliza, ama wakilivamia shamba wanalimaliza kabisa, hawabakishi chochote. Kwa hivyo ikiwa watasababisha madhara, na sheria inatuambia ad-dararu yuzal, madhara huondolewa. Ikiwa watasababisha madhara, wamejuzisha maulama kuwaua katika kipindi kama hicho. Lakini ikiwa hasababishi madhara wala humuhitaji kwa sababu ya kumla, basi hapo ndo itakuwa haifai kumuua nzige. Kama vile tulivyoeleza kuwa mnyama kama huyu ana manufaa katika mwili wa mwanadamu, lakini vile vile tusisahau kuwa mnyama kama huyu ana madhara vile vile kwa mwanadamu. Yanaweza kupatikana madhara kwa kupitia nzige pindi anapokuwa amemiminiwa dawa, ukaenda ukamshika ukamla, inaweza kusababisha tasammum, ukapata sumu katika tumbo lako ikakuletea madhara katika mwili wako. Lakini na madhara makubwa zaidi ambayo kwamba yanapatikana kwa kupitia nzige ni madhara ya kuharibu, ni madhara ya kuvuruga ama ya kumaliza mimea ya watu. Wakivamia sehemu, hawaji mmoja wala wawili wala 1000 wala 2000, huja malaki na mamilioni, na wakilivamia shamba wanamaliza kila kitu. Kwa hivyo ni madhara makubwa ambayo kwamba yanapatikana kwa kupitia nzige haya, ambayo kwamba yanaathiri uchumi na yanaathiri chakula. Ingawa hamdhuru mwanadamu mubashara ama direct, lakini anadhuru kitu ambacho kwamba kinamdhuru mwanadamu. Mwanadamu atakapokosa, kama ni matunda yale, kama ni mboga, kutakuwa kumepungua chakula katika kile ambacho kwamba anakihitajia mwanadamu. Kwa hivyo somo ambalo kwamba tulipata hapa, ndugu yangu mtazamaji, ni kwa tusijipambe na tabia hii ambayo kwamba ako nayo nzige ya kwenda kuharibu vitu vya watu. Usitoke wewe kama mwanadamu aliyokukirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema ya akili, ukawa utakwenda kuharibu ya watu. Mara ngapi mtu anakwenda katika shamba la mtu analiwasha moto? Mara ngapi mtu anachukua pengine mbuzi wake ama ng'ombe wake, anakwenda anawaingiza katika shamba la watu wapate kula mimea yao. Ni mambo ambayo kwamba tunayasikia daima, na vita ambavyo kwamba vinapatikana kati ya makabila. Hawa ni wafugaji na wale ni wakulima. Wafugaji wameingia na wanyama wao katika mashamba ya wakulima, wamevuruga vuruga. Kwa nini ujipambe na sifa hii ya nzige? Usiwe kama wao. Haifai kwenda kuvuruga vitu vya watu wala kwenda kuharibu mali ya watu. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja nzige katika aya mbili katika Al-Qur'an Al-Karim. Suratul A'raf aya 133 tumesema Aliwatumiliza kama majeshi yake kwenda kuwatia adabu kaumu ya Firaun waliokuwa wakiwatesa sana Banu Israil na waliokuwa wamejiona ni majabari na wanaweza kufanya watakalo na hakuna mtu atawaambia kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mtihani kwanza wa tufani, kukanyesha mvua kali, mto wa Nili ukafurika, maji yakajaa katika njia. Maulama wanasema mpaka wakawa wakitembea maji yanayofika katika shingo zao, majumba yakajaa maji. Wakamwelekea Sayyidina Musa akamwambia, muombe Mola wako atuondolee mtihani kama huu. Sayyidina Musa akimwomba Mwenyezi Mungu, wakaondolewa ule mtihani, wakaanza kufuru zao, wakasema haukuwa mtihani, bali ilikuwa ni neema ile mvua na ile tufani, kwa sababu imefanya mazao yetu yakawa ni mazuri, mimea yametoa matunda na imetoa mazao mazuri ambayo kwamba yameshiba na mingi. Wakaanza kufuru zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mtihani wa pili, baada ya kusema fa arsalna alaihim tufana, asema waljarada, tukawatumilizia nzige. Nzige wakaja wakala ile mimea yote. Nyinyi si mnasema tufani ilikuwa ni neema kwenu, imefanya mimea ikawa mizuri na kutoa mahasili nyingi. Basi tunawaonesha waljarada, Mwenyezi Mungu anawatumilizia nzige, wakaenda wakala mimea yote ile, wakamaliza maliza kila kitu, bado hawakutosheka. Wanamwelekea Sayyiduna Musa, tumuombe ama tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mtihani kama huu. Sayyidina Musa anawaombea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondolea mtihani kama ule, mpaka mwisho wa ayat ambapo kwamba tumetangulia vile vile katika vipindi vya mwanzo kuieleza tafsiri yake na kisa chake tulipokuwa tunazungumzia Al-Qummal. Lakini aya nyingine ambayo kwamba imetaja nzige ni ile aya ambayo kwamba ipo katika Surat Al-Qamar aya ya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia watu kufufuliwa siku ya Kiyama, akasema khushan absaruhum, macho yao yatakuwa chini siku hiyo, hakuna tena mambo ya kuinua kifua wala kuinua shingo wala mtu kujiona yeye ni bwana na kujiona yeye hakuna kama yeye. Siku hiyo ya Kiyama hakuna yote hayo, vichwa vitakuwa chini, khushan absaruhum, macho yatakuwa yanatizama chini. Yakhrujuna min alajdath, watakuwa wanatoka katika makaburi kama nani? Mwenyezi Mungu asema kaannahum jaradun muntashir, kana kwamba wao ni nzige ambao kwamba ni wenye kutawanyika. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafananisha watu siku ya Kiyama wakifufuliwa na kutoka katika makaburi yao na nzige kutawanyika? Ni kwa sababu nzige hawana mautin, nzige hawana sehemu ya kuishi maalumu, wao popote tu wanajiendea. Na siku hiyo ya Kiyama watu watakuwa wanatoka katika makaburi hawajui wanaelekea wapi. Kuna janna, lakini vile vile kuna nar, kuna pepo, lakini vile vile kuna moto. Mtu hajafanyiwa hisabu yake, hajui anaelekea wapi. Hali ni ngumu siku hiyo. Kwa hivyo watakuwa kama jarad, watakuwa kama nzige, kwa sababu hawajui wanapoelekea wala hawana sehemu maalumu ya kuweza kutulia ndani yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ndiye nzige aliyetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim katika aya mbili hizi. Tumemweleza kama walivyomweleza maulama. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحب